Okay. Kwa sasa hivi bado naishi kwa hilo, but very soon nitahama.
Kwa Simple Boy. Baada ya ile video ya bibi yako kutrend ama yule girlfriend wako, na tuliona kuna matamshi yalitokea kwa Instagram account between yeye na Adasa. So je, ulimcomfort after hayo matamshi ama kulienda aje?
Hiyo tulichukua hatua kama management sababu tuliona Steve ameposti na unajua yeye aliposti kwa mka asubuhi tunapata screenshots, voice notes, oh, mna trend rada mshaanza clout nini. And intention yetu ilikuwa clout. Yeye alipost Instagram yake ametoka Costa, alikuwa anapigia dem freestyle nini nini wake. Yeye ni msanii anajaribu kuonyesha msanii mwenzake tunaweza do kitu. So we had to make calls because Adasa management yake ni different, management ya Steve ni different. So we had to make calls and like sasa hii ukiangalia Instagram zile comments haziko. So tuliongea tukazungumza, mi sijui Steve alimfanyia nini ndio akaingiza makasiriko pia pale, unaona. So unajua tu wanadada maybe feelings ya una get.
Na toka hiyo kitu endelee, je, Stivo Simple Boy ameweza kuongea na mke wake ama bado?
Steve umezungumza na sababu mimi si wewe unalala kwako, mimi nalala kwako.
Simple Boy, kwanza ningependa kusema hongera kwa new management yako, lebo yako mpya.
Naam. Naam.
Ya pili ningetaka kujua, we ni msanii ambaye una kazi nzuri, umefanya kazi nzuri na uko na level potential ya kuwa international artist. Mfano unasema utakuwa level moja na kina Harmonize, Alikiba, Diamond na wengine.
Shukran.
So maybe just kurudi nyuma kidogo. Reason ya wewe moja inaweza kuwa ni management yako ya kitambo iliweza kunyima fursa kuweza kufanya na wasanii wakubwa kama Harmonize. Nafahamu kuna wakati fulani Harmonize alitamani sana kufanya na wewe kazi.
Okay, kuna issue mbili, kulikuwa na Harmonize na Rayvanny.
Naam, unaweza weka wazi?
Okay. Wakati nilitoa ile ngoma ya Inauma, William Tuva alinipigia. Akasema kuna Harmonize anataka tufanye remix ya Inauma. So nikaongea na management akasema wataongea na William Tuva. So mpaka sasa hivi hakuna, haijaifanyika.
Na baadaye tuliona Harmonize ametumia huo mstari kwa ngoma yake. Ilikufikia?
Nilisikia.
Na ulichukuliaje?
Mi nilichukua ni jambo vyema sana. Msanii mkubwa kuinua msanii mdogo. Unaona?
Na hiyo ya Rayvanny?
Ya Harmonize.
Na ya issue ya Rayvanny?
Isha Rayvanny, wakati litoa ile ngoma ya Mihadarati, Rayvanny alituma request tufanye collab.
Alright.
So sijui nini ilitendeka mpaka collab haikufanyika.
Sasa mimi na imani sana new management yako itakupeleka kwa level kubwa sana.
Yeah.
Hongera.
Yeah, man.
Kugusia tu hiyo swali zake za collabo, Harmonize TZ, yani okay, tunasafiri da every time. Hii this week after releasing his project tunasafiri da. Na sisi tunapenda tu kuambia mashabiki, sasa tunakuwa full of surprise. The only thing I knew, Diamond knew this guy. I wish I could show the DM but it's business. Niligundua Diamond anamjua huyu kijana. So tukienda da, yani to expect hatutarudi hivyo. Hatutarudi hivyo na sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu yani azidi kupanda. Ndio tutaanza polepole, lakini hata mtoto huwazaga anatembea polepole. Pole pole ametoka, is just recovering from what he's been through. But yani mi nina imani sana atakuwa na collab kubwa kina Harmonize, kina Ray, ikiwezekana hadi na Dangote, sababu wana share yani similarities, warembo wana nini sana.
Labda Steve niulize kuhusu project zako zenye ulikuwa umefanyia pale Made in Kibera, eh? Kwa sababu tumeona rights za social handles saizi hauna. Labda ukiitwa events uko na rights labda za kuperform hizo nyimbo?
Sasa hapo ndo bado tunajadiliana.
Oh.
Juu unajua mafans bado wanapenda hizo mangoma. So tutaongea nao kama naweza perform kwa stage, then itakuwa sawa.
Kuhusu ye kuperform, so far we are waiting for the papers. If they don't have any papers, bro, there's no any place written they have the rights to the song, yeah? So this is the artist. So if they present the papers, well and good, tuta cancel kuperform, si tutafanya album mara moja. Lakini wasipotuonyesha papers, man, yo, show lazima ikuwe lit.
So my question goes back to the management.
Yes.
Tumeona so many times Steve akitetewa social media na Wakenya ananyanyaswa. So as MIB, what do you plan on doing different from Made in Kibera?
We have a different structure with Made in Kibera. The name is so big, bro. Oh, sorry, not bro. Yeah. So, jina ni kubwa umesikia, I mean the business. Our aim goal is to make an artist know how to earn beside the artistic thing. Msanii anaweza anaje bila hata hiyo usanii? Kwa kufungua mabiashara, kwa kufanya vitu vingine, kuwa na mabrand. He has his new boxer coming out. Sponsored. He has a new boxer coming out, NM. Ndo manake. So like it's all about teaching an artist the business side. Waga label mingi sana Kenya, hatuwafunzi wasanii jinsi ya kuingia katika biashara. Si tunaweka tu studio waimbe, wakishachukua sisi tuziuze, tuingize hela mfukoni, tununue maprado na nini, lakini msanii bado anaishi Kibera, yani so fresh. So hata napenda sana kuambia label zingine za Kenya, we need to level up, yeah? I all learned this when I went in SA. Huko wasanii wanaishi vizuri sana bro. Wasanii wanaishi fine man. Wasanii wamekafunga.
Tukizungumzia labda wasanii kuishi vizuri, Simple Boy, 2 days ago Ezekiel Mutua aliweza kuwa appointed the CEO of the Music Copyright Society of Kenya.
Naam.
Na tumeona kuna wasanii wengine labda they are not at peace ama tuseme hawakubaliani na that decision ya kumplace kwenye ile position. Sema tena.
Hebu rudia swali lako.
Yeah, nimesema some 2 days ago Ezekiel Mutua aliweza kuwa appointed CEO of the Music Copyright Society of Kenya. Na kuna baadhi ya wasanii wa Kenya ambao labda hawakubaliani na ile hatua ya kumweka kwenye ile position. Sijui wewe kama msanii wa Kenya unasema vipi?
Mi naweza sema kama Ezekiel kama kuna potential ya kufanya kazi, wasanii wampatie nafasi afanye kazi. Unaona? Na kama atafanya kazi mzuri basi tubadilishe mtu mwingine.
Steve, last question from Nairobi TV. Tuko na question ya kuhusu hii management mpya. Mmesema mmesign contract now, si ndio Steve? So kwa hii contract this time around wanakupea percentage ngapi kwa hizo royalties zote zenye mtaani? Tujue hapa ndo in future in case kitu happen tuko na information walisema. Hiyo I hope inafaa I wish ikuwe kwa public domain.
So hiyo tutampatia nafasi Msabagi aongee.
Aseme tu.
Mko fresh lakini kuhusu percentage unajua waga mziki na mambo mingi sana. Hatujaiona WCB wakisema wanampatia percentage ngapi msanii. Percentage hukuja according to zile hela zileko kwa project zake and the all amount that is pumped in. But we didn't come in Stivo's project more as a label. We came in more as doing good to the community. So very confidently, they'll be getting a lot than us. Si Mungu ametusaidia, tuna uwezo wa kupata hela kivingine, unajua? Na tumekuja kumjenga msanii. Na si pia tutafurahi kama ako katika kampuni na anaishi maisha ambayo sio mzuri, unapata? Lazima yeye ndo kampuni, si sisi. Yeye ndo anauza kampuni. So maisha yake lazima ikuwe mzuri, alafu sisi tufuate. So most definitely, we just want to assure Kenyans, yeah, as long as those endorsements and deals are coming, atakuwa fresh.
Na niko na swali toka anaitwa John Cena.
Yeah.
Na sasa nyinyi kama management, mko na studio ama mnaenda kwa studio nyingine kufanya kazi naye?
Yeah. Asi tuna bonge la studio bro, bonge Wasafi yani. Wasafi ya Kenya sisi.
Oh, sasa nilidhani hamna studio na kwanga na studio ningempea ngoma moja free of charge.
Tuko fresh. So hiyo waga sifanyi decisions alone, yeah. There's an executive producer, there's an executive marketing director, alafu kuna pia social media manager. Yani lazima ipitie watu wengi, lakini request yako itafika bro.
Oh. Ah, fresh bro. Wewe akija nampea ngoma moja free of charge.
Question yangu ni
Hamna issue.
Yeah.
Okay, swali yangu ni kwa Steve. Tumeona that saizi at least umechangamka, uko na confidence. So ningependa kujua ulimeet wapi na MIB na ni aje umeweza kubuild confidence, because I mean Steve ukikuwa
Okay, MIB kwanza nilisikia siku za MIB. Okay, kuna mtu fulani alipigia simu akasema anafanya kazi kwa MIB. Unaona? So nikasema mimi sasa ni trust mtu kwa studio sasa ni ngumu.
So nikaita Mr. Baga pale naishi, akasaw hiyo interest, akasema sasa tutafanya kazi pamoja.
Okay. Stivo, but nafahamu kwamba ulihamishwa toka Lindi, ile side ya Lindi ukaletwa Kayole. Ukaletwa Kayole. Bado waishi huko Kayole? Ama management mpya ishakuhamisha hapo, wamekuweka mahali pazuri?
Okay. Kwa sasa hivi bado naishi kwa hilo, but very soon nitahama.
Tungependa kuassure Kenyans like tunataka aishi maisha mazuri, aishi karibu na studio penye anaweza access everything an easy way, a good house, a good way of living. So hata nyinyi kama Wakenya mnaona ndo tumeanza and umeona so far anavyoishi si vibaya. Hata ukiangalia Instagram yake anavyovaa, hata leo amepiga drip, yani hatari sana. Okay? So to expect yani to a lot, yani is a new Stivo, hata from his songs, very different songs manze. So yani mu expect a lot. Any other question?
Okay. Na swali, when you look at wale wasanii wanatoka Kibera, also mtu kama yani Stivo Simple Boy and there is another lady anaitwa Shanti Flame.
Yeah, fresh. Yeah.
Ukiangalia all of them wana face the same challenge ya kunyang'anywa their social, yani media platforms hizo. And then pia ukiangalia the same situation imehappen kwa Stivo Simple Boy. Do you think that hii ni kitu watu wamekaa chini wakadiscuss because they are the managers wana manage wasanii from Kibera, that's why they have decided to do this? Because Shanti Flame also faces this, ikabidi ame open another channel called Shanti Bobo. Do you think it's just something that they have wamekaa chini then they decided to do this, the upcoming artists?
For me, I think it's an unprofessionalism. I worked with Gota City. They had over a million views. Nilipeana account, nikawapea Instagram zao na kila kitu. I think label should have some knowledge of agreement, yeah? Ita msanii mkae chini ukamweleza, haya, mimi nitakupatia YouTube yako, nitakupatia Instagram na kila kitu. Na mimi sasa tutafanya hivi na hivi na vile. Ni kusikizana, una get? I think a lot of labels in Kenya are using too much chest than brain, una get? Yani hatutaki kutumia akili sana, tunaweka vifua mingi sana. Sasa anaona msanii anaenda na akaunti, ameweka pesa na hata hajaweka pesa mingi, unapata? Juu tell me an artist who does a quality level video kama Diamond. Ndio tuseme label imeweka pesa mingi. Hakuna, si ndio? So waga napenda ku advise tu, ningependa ku advise sana wase wanabaki na handles za wasanii. It's not the right thing. There's always a room for agreement. So sio kitu fresh, hata kitu Shanti Bobo alifanyiwa, yani siku feel fresh mzuka kabisa, sababu kama mimi manager nilirudisha zile accounts za wale, mbona wasirudishe? Yani tamaa mingi tu yani.
Nikiuliza swali lingine, je, kuna bifu baina ya hizi management mbili?
Siwezi nikasema beef, sisi wote ni wanabiashara na biashara kunavyo jinsi sisi tuna run. Tunavyo run biashara is not the same way they running the business, yeah? So I think we can have a business beef but not a personal beef. Mimi nikikutana naye namnunulia chai kabisa na fresh mziki.
Kwa hiyo kwa venye umeelezea ni kama kuna kachuki katikati.
Ah, fresh ya hamna. Yani tuna ni vile vitu vingi bado mazungumzo zinaendelea, so hiyo ndio ita determine juu sababu pia kama ni beef yani si pia tuogopi yani tuko fresh yani.
Alafu kuongezea kuhusu msanii wetu, je, katika hizi ngoma mpya zenye anataka kutoa sahii, ni yeye mwenyewe amejitengenezea ama kuna mtu anamwandikia ngoma sahii?
Unapataga msanii saa zingine anahitaji watu wengine kumcreatia the right trend. Ukipata MIB kuna department ya songwriters, so waga kila mtu ana represent nyimbo ameandika, tunapitia tunaona ni gani inafaa Stivo, tunampatia the clue, then sasa zingine yeye anafanya yeye peke yake, bora tu anadirectiwa, sababu ukipata hata sahii Stivo is going under vocal schools very soon. Hi Sauti Sol.
So, kuna swali hapa kutoka kwa JNC TV. Sasa hizo ngoma tunangojeza anatoa hivi karibuni.
Yeah.
Kuna collab amepiga na watu wengine au ni zake solo peke yake?
Kuna kolabo mingi na kuna ngoma yake peke yake pia kadhaa, na pia kuna wasanii wa nje ambao wanamtaka kolabo, so there's a lot inakamu, yani hatuwezi sema sasa hivi because we have a limited time, tuko only with few hours na kesho tuna drop bonge la video na.
Okay, I think you can just take the last question. Ama kama haiko. Ama?
Okay, last question. Yes. Yeah, now that Steve uko kwa new management, can you now open up since ulikuanga pale kwa Tuko, people were saying like you're kind of afraid. Was it true that you were forced to say some things? Now you can open up since umetoka.
Okay, unajua vile mafani wangu wananichukulia, unajua mimi ni pole, sipendingi maneno. Unaona? Na kama sijapata mtu ambaye kunitetea basi mambo itakuwa mrama. So vile nilikuwa na MIB sasa unaona sasa nimechangamka.
Fresh. Tunashukuru manze, Mungu awazidie bro.
Thank you very much.